Nikapelekwa pale Zambezi, kuna place inaitwa PCEA Lay Training. There's a reverend called Reverend Koro. Alikuwa anajulikana sana na guidance and counseling, but he was the typical guidance and counseling guy mwenye anataka kukuja level yako ya drug akuongeleshe sheng haiko ndio ati mkuwe level moja.
Shenga iko, eh?
Hey, unajua hizo, si ndio?
Najuaga hizo hizo.
Ati anatry.
Eh, hizo za ovyo.
Hey,
Wewe ni munaa.
Kutrick.
we ni mnaa, so mbuda anakufanya nini? Zilikuwa zinanikatia. So nikaenda nikafanya counseling, they paid, we went home. Kidogo kidogo nasikia we need to go for a rehab. Nikapelekwa ingine iko Ruiru. It wasn't a rehab, it was a halfway home for teenage moms.
Oh.
So nilikuwa naona nimechosha kina mam, so I was like, mi nitakaa huku at least niwapumzishe. But then you'll always feel where you don't belong. Ai, wakaniacha, but yo walinipata home. Juu hiyo place nilishindwa kabisa. I couldn't, that's not where I belonged. Then tukakaka another week, naambiwa you need to go to another rehab.
So time yote uendi chuo?
Siendi chuo, nimekataa. Nimwambia sahi by the masomo imekataa. So I was taken to Asumbi Treatment Center in Karen. Huko mi niliwaambia, by the way, I don't think I'm the problem. I think you guys are the problem. Hebu go get help first, tujue vile tutacoexist sasa. Maybe if you get help,
Damn. Ulikuwa umefiatu tu. Ulikuwa umefiatu.
maybe if you get help, you'll be able to help me.
Eh.
So good thing with well-established rehabs is they know they'll never force you to go in there. And it's true, they also needed help because when you're dealing with an addict, you also need counseling on how to deal with them. Walienda wakafanya counseling yao ya 2 good hours, wakanipata kwa gari, kawambia, how was it guys? Wakaniambia imekuwa poa, and we went home. Then after like a month, nasikia tena kuna rehab ingine. Mi nimechoka.
Na kile si understand ni hizi mwezi, are you still getting your drugs?
No.
Oh, so it's Nicole Turkey.
Nicole Turkey.